Mtazamaji, ni takriban miezi 8 sasa tangu janga la COVID-19 kuzuka humu nchini.
Naam, kimekuwa kipindi kigumu sana kwa taifa na zaidi kwa wahudumu wa afya ambao wamekuwa katika mstari wa mbele kukabiliana na janga hili.
Na kwenye msururu wa makala maalum ya mashahidi wa janga, mwanahabari wetu Ben Kirui anaangazia safari ngumu ya baadhi ya wahudumu wa afya tangu janga la corona liingie humu nchini mwezi Machi mwaka huu.
It has been a challenge working here, at least in the beginning, because of course of the fear of being exposed. We're not used to, we've never done anything like this before. We're not sure whether the equipment will really protect us, whether we'll be infected.
Hii ndiyo imekuwa kawaida ya Daktari Phoebe Juma tangu mwezi Machi baada ya kisa cha kwanza cha virusi vya COVID-19 kuripotiwa nchini. Ni safari ya kila siku kwa miezi 8 kwa Daktari Juma na wenzake wengi katika kukabiliana na janga la COVID-19.
I report to work around 8 a.m. I go through the patient files, do a pre-round, and then collect all the issues because we cannot go with the files inside. Then we review the patients and we come out and, of course, comment in the files and make modifications.
We have a total of 22 nurses, and they do two shifts, that is day shift and night shift. Although they are long shifts, but we try to compensate them with kind of rest.
Imekuwa ni safari ya milima na mabonde, ugonjwa wa corona ukiwa jambo geni na usioeleweka. Hata hivyo, wahudumu wa afya walikuwa tayari kujitolea kukabiliana na lolote lile.
What I try to do is to look at the positives, like how many have we helped, and always for patients who are very sick, even those who succumb, what you do is you make sure you've made your best effort for that patient.
Na kama wenzake wengi, haikuchukua muda kabla ya Daktari Juma kuambukizwa virusi vya corona. Miezi 3 tu baada ya kuanza kazi katika kitengo cha maambukizi, daktari huyo alikuwa miongoni mwa wanaougua corona.
I've been working in the infectious disease units for about 3 months, and then around June, I lost my sense of smell. I had a relative who was really coughing in my house. So when I went to test, I found I was COVID positive. So at that time, the government had allowed self-isolation at home. So I just isolated at home because I did not have any severe symptoms. So even if I was not severely ill, it was not a good experience. There's a lot of stigma attached to this illness.
Alikabiliana na makali ya corona na alipopata nafuu, Daktari Phoebe Juma alirejea hospitalini na kuendelea na kazi yake. Wasiwasi wake ni idadi ya juu ya wahudumu wa afya ambao wanalemewa na virusi vya corona.
It's always terrible, yeah, to lose a colleague. Yeah, especially young people, in the prime of their life. Yeah, it's terrible and it's disheartening, I think, for doctors.
Wakati huo huo, tulitaka kujua aina ya dawa na matibabu wanayopewa wagonjwa wa COVID-19. Josiah Otieno, mwanafamasia ambaye pia amekuwa hapa tangu mwanzo wa janga hili nchini, akitufaidi na maelezo ya dawa hizo.
For severe cases, we use the likes of Augmentin and azithromycin. Yes, but don't forget we have dexamethasone, yeah, which actually it has been of benefit. Initially, we were using HCQ, hydrochlorothiazide, but because of the side effects of the related issues, we resorted to dexamethasone, which is more tolerable. Yeah. We have the respiratory medicine. In case a patient has got respiratory related issues like difficulty in breathing, all that, we have the Combivent, we have salbutamol, we have budesonide that can assist such a patient.
Tulijifunza mengi katika muda huo wa saa 3 ambao tulikuwa hospitalini hapa. Lakini mbali na simulizi ya wagonjwa na madaktari wanaoshughulikia hapa, kuna yale ambayo sisi kama wanahabari tuliyapitia. Kwenye sehemu ya mwisho ya makala haya maalum, tunaelezea hatua kwa hatua tuliyoyashuhudia na yaliyotufika kabla ya kuingia ndani ya kitengo hiki cha wagonjwa wa COVID-19 katika hospitali ya Mbagathi na baadaye tulipokuwa tunaandaa makala haya. Ben Kirui, Runinga ya Citizen, Nairobi.